Mimi naitwa Isaac Andilile Mwaipape, ni mwenyekiti wa KYELA YETU Festival ambayo ni CBO iliyozinduliwa leo hii.
Asante. Hebu tusimulie kwa nini festival?
Hii ni festival kwa sababu pia inahusiana na masuala ya watu kufahamiana na kufurahi pamoja. Kwa mfano mwaka jana tulikuwa pale Matema na mwaka huu tunatarajia kwenda bichi ambayo ipo nchini Malawi, Kalonga. Tunatarajia kwenda kule kwa lengo la kufurahi. Lakini wakati tunafurahi pia tunaangalia jamii ambayo imetuzunguka kwa kuisaidia kwenye masuala ya kiafya, kielimu na masuala ya mazingira. Kwa mfano kwa mwaka jana tumetoa misaada kwenye shule karibu 5. Lakini kipindi hicho tunafanya hayo tulikuwa hatujajisajili, kwa hatukuwa rasmi. Ila mwaka huu tarehe hii ya leo tumeamua kuisajili na kuizindua rasmi CBO yetu ambayo inaitwa KYELA YETU Festival.
Hongera sana. Na pengine ni watu wa aina gani ambao wanaweza wakajoini kwenye tunajivunia KYELA YETU Festival?
Watu wanaweza wakajoini, ni mtu yeyote mwenye mapenzi mema ya kusaidia jamii, lakini pia ya kupenda kujumuika na kufurahi na wengine. Ni mtu yeyote ambaye yupo ndani ya mipaka ya Kyela na nje ya mipaka ya Kyela. Ni mtu yeyote ambaye yupo Tanzania na nje ya Tanzania. Ndani ya KYELA YETU Festival tuna watu wako nje ya Kyela, lakini pia wako nje ya nchi. Kwa mfano kuna wadau wako Marekani, wako Uingereza na ni Watanzania wenzetu, tunashirikiana nao.
Umepata nafasi sasa ya kuzungumza na Watanzania kwa jumla. Nini hasa neno lako?
Mimi niwaombe wanakyela waje KYELA YETU Festival, lakini hata kama sio KYELA YETU Festival, lengo letu sisi ni kuifikia jamii popote pale ambapo wana fursa ya kuanzisha taasisi na kuisajili kwa maslahi ya wanakyela, basi tunawasihi waweze kufanya hivyo. Lakini tunakaribisha kila mtu ambaye ana mapenzi mema ajiunge huku kwa lengo la kufahamiana, lakini pia kwa lengo la kusaidia jamii, hasa kwa watu wenye uhitaji.
Kila la heri.
Asante sana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Binuti Mwakilewa, ndiye katibu wa kamati hii ya Festival 2024.
Hongera sana katibu.
Asante sana, asante.
Pengine ipi mipango yenu sasa hivi mmekuwa rasmi?
Sisi mipango yetu tunajikita kwenye kujisaidia kwanza sisi wenyewe kwa wenyewe, pia na kusaidia jamii iliyopo eneo letu la Kyela, hata walio nje zaidi ya Kyela. Ila kwa utaratibu ambao bahati nzuri leo hii tumefanikiwa kujisajili na leo ni uzinduzi wa hii Festival 2024, nina hakika kuna mambo mengi makubwa ambayo tunatarajia kuyafanya.
Na pengine kwa faida ya Watanzania ambao hawajashiriki tukio hili, kipi ambacho walikuwa wakifahamu?
Ndio. Ndio. Ambacho walikuwa wakifahamu ni kwamba sisi tulikuwa hatupo rasmi. Naamini sasa hivi kwa kuwa tuko rasmi tutajitangaza zaidi ili tuwe watu wengi watujue, na watu wengi tunahitaji tukaribiane nao kwa ukaribu zaidi, kwa sababu tayari tumeshajisajili, na maana popote tutakapokuwa na fursa ya kwenda kufanya, sisi tutafika kwa ajili ya kuisaidia jamii, hata sisi wenyewe kujisaidia sisi kwa sisi.
Neno lako kwa Watanzania, kwa sababu katibu, inaonekana kundi lenu lina hudumu ndani na nje ya nchi hii.
Ndio. Ndio.
Neno lako
Ndio. Mimi neno langu kwa jamii ya Kyela na hata nje ya Kyela na nje ya Tanzania, wale waliopo kwenye maeneo hayo wote, sisi ujumbe wangu kwao ni kuwakaribisha waungane pamoja na sisi, maana kwenye kundi hili la Kyela Festival tunahitaji kuwasaidia watu ambao wana uhitaji, na naamini katika Tanzania kuna watu wengi kweli wana uhitaji huo. Kwa hiyo sisi kupitia kundi hili tukijoini na wengine walio nje na hili, mategemeo yetu tufanye hiyo kazi kwa kuisaidia jamii inayotuzunguka ili sisi tusionekane tunatumia Kyela, jina Kyela bila faida, ila sasa kupitia hii umoja huu utaonyesha faida kwamba kweli tunalitumia hili neno pamoja na faida zake zinaenda kwa wananchi wa Kyela.
kwa faida ya Watanzania, mpaka sasa hivi mko wangapi na mnatarajia kufika wangapi kuliendesha hili kundi?
Ndio.
Wewe ni mtendaji mkuu.
Kundi letu lipo kundi kuu ambalo ninajivunia KYELA YETU, lakini sisi tumezaliwa ndani ya KYELA YETU tukawa Kyela Festival 2024. Mpaka sasa hivi tuna watu sio chini ya watu 100.
Kwa katika watu 100 tunahitaji watu wengi waongezeke, ili kile tutakachokipata na masapota atakao kuja kwetu kwa ajili ya kutusaidia. Naamini unaona kwenye logo ya group letu, logo hizo zilizoko kwenye group, fedha itakayotokana na hao wenzetu ambao watatufadhili kupitia logo zao hizi, hizo fedha zote zinaenda kufanya kazi kwa ajili ya wahitaji ambao naamini wapo Kyela hii ni wengi mno, kama alivyosema mwenyekiti wangu. Wapo wanafunzi wanahitaji vitu vingi ambavyo vinahitajika, twende tukawahudumie kama tulivyohudumia mwaka jana. Na hakika hata mwaka huu kuna wahitaji ambao naamini wanahitaji vitu vingine vingi ambavyo naamini wao binafsi hawawezi kuvipata, lakini sisi kupitia hili kundi, kwa sababu tunachangiana kidogo kidogo, tunakuta tumepata fedha ya kutosha, tunaweza tukawahudumia na wakapata afya.
Katibu, kila la heri.
Asante sana na kushukuru sana mwandishi.
Asante sana.
Asante.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.